Hamisa Mobetto amerejea kutoka nchini Kenya ambako alifanya appearance katika club inayoitwa B Club jijini Nairobi. Hata hivyo drama haziachi kumfata. So aliposti katika Snapchat video inayomwonyesha akisalimiana njiani na mrembo wa nchini humo ambaye anaitwa Vera Sidika. Ni video fulani hivi funny funny, mtaani tu amekutana na Vera, yuko katika gari yake fulani hivi akashusha kioo, then akawa amepost, Hamisa akawa amepost katika Snapchat akaandika Vera afu akaweka alama za love love. So inavyoonekana ni kwamba Vera Sidika hajapenda kurekodiwa na Hamisa katika video hiyo na kisha kuwekwa katika akaunti yake ya Snapchat. Sasa amemind na ametumia Snapchat pia kueleza nini ambacho kimetokea. So ilikuwa ni kwamba anasema, so Kapi sees me drive to my meeting at Dusit, signals and stops to say hi and then does a Snapchat of me. I didn't know Hamisa was also doing a snap. Now everyone is sending me a video I wasn't aware of and starting drama. I beg, leave me out of your mess. Hapa akimaanisha kwamba huyu Kapi alimuona Vera anaendesha, akamsimamisha, akachukua Snapchat yake, wakachat kidogo, lakini hakuwa anajua kwamba Hamisa ambaye alikuwa pamoja na huyo Kapi katika hiyo gari alikuwa na rekodi naye Snapchat, akaweka katika snap yake. So watu wakawa wanamtumia na akashangaa kuona kwamba hiyo video imepostiwa na Hamisa katika Snapchat yake. So anasema ni video ambayo hakuwa anaifahamu na inaanzisha drama, na akasema amtoe katika hizo drama. Anaendelea kusema, I honestly don't know what Hamisa's intentions were because I don't understand why she zoomed in on a creep video of me while I talked to Kapi. Like, what the fuck? I beg, I beg, please keep me out of your gossip and drama. Anasema kwamba anashangaa kwamba nini hasa malengo ya Hamisa alikuwa kuzoom ile video na kufanya video iwe funny funny ionekane vibaya wakati akiongea na Kapi, na kwamba anamuomba sana amtoe katika masuala yake ya skendo pamoja na drama. Anaendelea, for your information, I have known Kapi for 4 years now. We have worked together and she's a lovely lady, very supportive. I just don't like opportunists, people who make things look like what they ain't. Kwamba kwa taarifa yako ni kwamba nimemfahamu Kapi kwa miaka 4 sasa. Nimefanya naye kazi, ni msichana ambaye anajituma na anatoa support sana. Sipendi watu ambao wanapenda kutafuta tafuta fursa, watu ambao wanataka kuonesha vitu ambavyo sivyo vinavyoonekana. Hapo akiwa anamaanisha Hamisa sasa. So baada ya hayo kuandikwa, Hamisa naye akajibu, akaanza kwa kuandika wow. Then akaendelea, well, you actually knew I was recording you, and before I posted the snap, I sent you the video first and you were cool with it. And weren't you the first one to follow me here on Snap few months ago? Ulikuwa kwanza wewe ulikuwa unajua kwamba nakurekodi na nilikutumia hiyo snap kabla sijaipost, na ulikuwa uko fresh nayo, yani uliiona ni sawa. Na wewe si ndio ulikuwa wa kwanza kunifollow mimi hapa Snapchat miezi kadhaa iliyopita? Anasema Hamisa. Akaendelea Hamisa, saying you want me to be your Vitox ambassador in TZ and I told you that I'm pregnant, I can't do it. Kwamba akimwambia kwamba, yani Vera akimwambia Hamisa anataka awe balozi wa hii bidhaa yake ambayo inaitwa Vitox hapa Tanzania, na Hamisa akamwambia kwamba yeye ni mjamzito hawezi kufanya. And weren't you the same girl who used to ask me to post you as my WCW on my Instagram account few years ago so that you can get TZ followers? Kwamba na wewe Vera, wewe si ndio yule yule msichana ambaye ulikuwa unaniomba ni kupost kama WCW kwenye akaunti yangu ya Instagram miaka michache iliyopita ili upate followers hapa Tanzania? Hamisa anamuuliza Vera na kuweka kicheko hapo. Akaendelea, and how many times have you invited me over to your place nikiwa Nairobi, and even kina Kapi wanajua hivyo, cause you kept on insisting I should come alone cause hutaki other girls waje kwa your house. Hamisa huyo akaendelea. Haya, hapa Hamisa akaendelea tena, you being friends with yule mwingine, yule mwingine anamaanisha Zari, doesn't give you the right to speak bad about me, period. NKT. Kwamba wewe kuwa rafiki wa yule mwingine akimaanisha Zari, because Zari na Vera ni marafiki sana, na unafahamu kwamba Hamisa na Zari wana Uhasama kutokana na Hamisa kuzaa na Diamond ambaye Diamond ni mchumba wa Zari. Kwa hiyo akawa amesema you being friends with yule mwingine haimaanishi uongee mabaya kunihusu mimi. Hamisa akaendelea, don't make me embarrass your ass cause you know I got proof, kwamba usinifanye nikudhalilishe kwa sababu unajua kwamba nina ushahidi. Baada ya Hamisa kujibu hivyo, Vera Sidika akarejea tena kwenye Snapchat akaandika, you say it's fine, she likes me, that's why she recorded etc. Okay, I get it. But if your friend and this person have issues, do you think it's even okay to post that when you know so well it will create drama at a time when there is a lot of tension? Anasema kwamba nyinyi mnaona kwamba ni sawa, kwamba mashabiki wamemwambia ni sawa tu ku Hamisa kumpost, kwamba ananipenda na amenirekodi na kadhalika. Sawa, nimeelewa. Lakini kama rafiki yako na huyu mtu wana matatizo, yani anamaanisha kwamba Zari na Hamisa, unadhani ni sawa kuona kwamba amefanya hicho? Huoni kwamba ina create drama katika kipindi ambacho kuna tension, kuna mvutano mwingi? Hicho ndicho ambacho Vera ameuliza. Tena akaendelea kuandika kusema, so people sending me snaps that Hamisa says I'm following her. I don't even follow Zari on Snapchat nor Instagram. What a fuck. People need to stop being delusional. I don't even follow her own par copy. Ask her. Anasema kwamba watu wanamtumia snaps. Hamisa amemwambia, amesema katika snap yake, nimeeleza hapo kwamba amemfollow hapa, na akasema kwamba yeye amfollow hata Zari kwenye Snapchat wala Instagram, kwamba watu waache kuwa na uenda wazimu, kwamba hata huyo rafiki yake Kapi hamfollow pia. Akaendelea, it's okay to be a fan. I have always taken pics with people who like me. But when you have issues with someone, then go take videos of their friends and post at time there is a lot of tension. That means something, because you know so well it will create drama. Kwamba ni sawa wewe kuwa shabiki. Nimekuwa nikichukua picha na watu wengi tu ambao wananipenda, lakini unapokuwa na matatizo na mtu na kisha kwenda kuchukua video za marafiki zake na kuziposti wakati ambapo kuna tension, huoni kwamba hiyo inamaanisha kitu fulani, kwamba unataka kutengeneza drama, unataka kutengeneza chokochoko. Vera akaendelea tena, that was bad timing. If this video was taken months ago, okay, no wahala. But this wasn't the time for all this, because it would definitely end up looking somewhat funny. Even if you had no bad intentions, come on now, let's be honest. Akasema kwamba huo ulikuwa ni muda mbaya. Kama hii video ingechukuliwa miezi kadhaa iliyopita, isingekuwa na tatizo. Lakini huu hakuwa muda mzuri, na mwisho wa siku itakuja kuonekana kama ni kitu cha kuchekesha, hata kama hukuwa na nia mbaya. Hebu kuwa mkweli. Akaendelea, heck, I don't even follow my own friends on Snapchat. Damn, people should stop with the lies. Akasema kwamba hata yeye, yani hata marafiki zake hawafollow Snapchat, watu waache uongo. Akaendelea tena, now you understand why these people are psycho. Now I'm convinced you had major intentions with the video. Kapi herself had never been in my house. My friends haven't even been to my house. Who are you? Please, I don't invite fans to my crib. Akajibu lile swala kwamba Vera alimwalika Hamisa mara nyingi tu kwenye nyumba yake, afu anamwambia aende mwenyewe, kwamba sasa nimeelewa kwa nini hawa watu ni wehu, na nimeshawishiwa sasa kwamba wewe kweli ulikuwa na nia mbaya na hiyo video. Kapi mwenyewe rafiki yake Hamisa hajawahi kufika katika nyumba yangu, rafiki zangu hawajawahi kufika katika nyumba yangu, wewe nani? Come on, sialiki mashabiki katika nyumba yangu, ikimaanisha kwamba Hamisa ni shabiki. Haya, kuhusu ile ubalozi wa Vitox akajibu akasema kwamba I developed Vitox ambassadors idea just 1 month ago and you weren't pregnant. Neither did I approach you. Please stop lying. I'm tired of these obsessed fans making things look like they ain't. So psycho. Kwamba alitengeneza hii idea ya mabalozi wa hiyo bidhaa yake ya Vitox mwezi mmoja uliopita, na Hamisa kipindi hicho hakuwa mjamzito. Hamisa amesema kwamba alikuwa mjamzito, ndio maana alikataa, na kwamba hakuwahi kumapproach, kumuomba. Acha kudanganya, nimechoka na hawa mashabiki ambao wana kama ganda hivi na kuonesha vitu ambavyo sio kweli. Wehuhu. Akaendelea, you know so well posting that video you took of me talking to Kapi was gonna start drama and you still posted and got everyone dragging me into your mess. Attention seeker 101. You got what you wanted. Hope it gets you to sleep better at night. Kwamba ulijua kabisa kwamba kwa kuchukua video mimi nikiongea na Kapi itatengeneza drama, itatengeneza kelele, maneno kama hivi sasa hivi tunaongea, na kila mmoja atamuingiza huyo Vera katika matatizo yake. Kwamba mtafutaji wa attention, attention seeker, kwamba sasa umepata ulichokuwa unakitaka, naamini utalala usingizi mzuri. Yani anamwambia Hamisa. Bado akaendelea, I need proof of Vera Sidika begging a fan to visit her in her house, crib that nobody gets access to. Not even my friends have been to my house. Who are you again? Maanisha kwamba anataka ushahidi wa unaomuonesha Vera Sidika akimuomba shabiki yake, yani Hamisa, aje katika nyumba yake, nyumba ambayo hakuna mtu ambaye huwa anaingia, hata marafiki zake. Akamuuliza, we nani tena? Haya, kaendelea tena, you saw me drive by, your friends stopped me and you were shaking kama kuku ilionyeshewa and you claiming I was begging to come to my house? Oya, to do what? Do I look lesbian? Was I to eat your pussy or to what importance was your visit? Kwamba alimuona wakati yuko na Kapi akamsimamisha, akawa yani Hamisa akawa na tetemeka kwa kuchachawa, kwamba alikuwa anamuomba aje katika nyumba yake. Akasema kufanya nini? Yeye ni msagaji. Na hilo neno zito kidogo ambalo amelitumia hapo. Kwa umuhimu gani amwalike katika nyumba yake? Vera Sidika akaendelea, if we had the Snapchat DM conversations, cause my Snap is open, kindly forward them to this girl for support. She's clearly dying for attention. I just say I don't need you all to involve me in your drama. Simple, but that's what you crave for. Kwamba kama kuna watu ambao wana DM za mazungumzo ya Snapchat inayomuonyesha kuhusu mazungumzo yake na mazungumzo na Vera, basi wamtumie ili wamsupport huyu Hamisa ambaye anamuita kwamba anatafuta attention, na akamwambia kwamba hataki amuingize katika drama yake, kitu ambacho anaamini kwamba anakitafuta sana, yani Hamisa. Don't forget to ask Kapi to send you some of our Snapchat DM conversations too to top up your little drama. Kwamba amuombe pia Kapi amtumie mazungumzo ya DM katika Snapchat yake na Kapi ili yamsaidie katika drama hii inayoendelea. Ni too much drama kama ulivyoona majibizano kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Vera Sidika, na yote yalitokana na video hii ambayo Hamisa alipost Snapchat ikimuonesha Vera barabarani katika gari yake ameshusha kioo akiongea na rafiki yake Kapi ambaye alikuwa pamoja na Hamisa. Na drama hii ni kubwa kwa sababu Vera ni rafiki yake na Zari the Boss Lady, na Hamisa ni adui yake mkubwa na Zari. So you can imagine kwa nini Vera amemind kiasi hiki. Too much drama, sio? Una kipi cha kuongeza? Una kipi cha kuchangia katika hiki? Najua ni kitu kirefu, inabidi utumie, chukua muda kidogo kuelewa, lakini bila shaka umeelewa na umeelewa, na naamini kwamba drama hii itaendelea zaidi na zaidi. Lakini kwa sasa ni hivyo tu. Subscribe kwenye channel yetu ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.